Willy Paul amejikuta akinywa pombe ili kupunguza mawazo, na hii ni baada ya kukataliwa na msanii Arvil kutoka nchini Kenya. Sasa kama unamfollow kwenye akaunti yake ya Instagram, ameposti posti tatu. Posti ya kwanza aliweka picha ya Arvil alafu akaandika, "Someone please tag this beautiful lady, her beauty and her voice has kept some of us alive. Kuna vile anakuaga tu amekuwa my love. Aki huyu ndio the beautiful nani." Unaona? So hapa ni kama anamsifia tu na anaomba watu wamtag wamwambie kwamba amepostiwa huko kwenye peji ya kwake Willy Paul. Na Arvil akaja hapa comment kwa kuandika tu wow, au sio? Sasa hakuishia hapo, Willy Paul akaja kuongeza posti ya pili na hapa ameweka tena picha ya Arvil alafu akaandika tu ai, hapana, this lady is hot, hot vibaya. God, surely why so much beauty kwa lady mmoja tu? Guys, yani this one is killing Aki. Nimetulia siku mob but leo wacha imfikie. Saidieni youth man kufikisha ujumbe home. Unaona, so hapa anaeleza tu kwamba Arvil ni mzuri na anajiuliza kwa nini ni mzuri yeye peke yake tu. So anasema kwamba amevumilia siku zote hizi, leo ameamua tu kusema ukweli kuhusiana na the way ambavyo anamzimia Arvil. Na Arvil akaja kuweka comment hapa tena kwenye hii post ya pili kwa kuandika tu umeniamulia aje leo my son. Unaona, anamuita my son kwa maana ya kwamba mtoto wake, yani Arvil anamuita Willy Paul kama mtoto wake wa kiume. Na Willy Paul akaona kama anafungiwa mipaka hivi ama anawekewa mageti, kwa sababu mtu akishakuita tena mwanangu ama mtoto wangu tayari amekuwekea mipaka ya yale ambayo ulikuwa unayahitaji asitimie. So Willy Paul akaja kumjibu hapa Arvil kwenye sehemu ya comments kwa kuandika tu son, alafu akashangaa, yani kwa nini unaniita mimi mwanao? Akaweka na kiemoji fulani hivi kama cha kuhuzunika ama kuonesha kwamba amesikitishwa kwa nini anaitwa son au vipi? Sasa baada ya hizo posti mbili akaja kuweka posti ya tatu, na hapa ni video ambayo of course inamuonesha akiwa ameshika pombe. Sitaweza kuiweka hapa kwa sababu sio sawa, na anazungumza maneno ya kuonesha kwamba amehuzunika sana ama kusikitishwa baada ya yote haya ambayo amemwambia Arvil, na yeye anaitwa mtoto wa kiume, yani Arvil anamwekea mipaka na kumuita mtoto wa kiume.
This is your boy Willy Paul, Willy Pose, the king of hits. Na kila mtu anajua ya. Anyway, so leo niliamua kufunguka roho kuhusu Arvil venye anakuanga amenitocha kwa life yangu. Tangu nikianza music, huyu msichana nilikuwa namcompare na Beyonce, surely. Yeah. I mean for sure. Na nimeamua kufunguka leo nikasema venye na feel nini na nini wacheki. Sasa kumwambia hivyo pale tena naona ameniita sana. Surely. Mi na Arvil nakaa sana. Sasa nianze kuita Arvil mom. Ati hi mom. Surely hata Wakenya wataona tunawabeba ufala tukianza kuita na mom son, mom son. We all know what God wants for us, yeah? Anyway, I just want to appreciate your beauty. Mimi hii Kenya sijaona msem beautiful.
Na baada ya kuposti hiyo video kwenye akaunti yake ya Instagram ameandika tu let this reach Arvil please. Arvil akaja kucomment hapa kwa kuandika hehe, okay, so this is what happening last night, are you okay this morning, concerned parent. Akacheka, but for real I respect you and your craft as well sana, looking forward to working with you soon. So anasema tu kwamba hapa anamheshimu sana Willy Paul na pengine anatarajia kufanya kazi na yeye hivi karibuni. Na hapa ameweka hashtag ya kwamba yeye ni parent, kwamba mzazi. Unaona amejivika hicho cheo kwamba yeye ni kama mama tu kwa Willy Paul. Sasa Willy Paul akamjibu Arvil hapa kwa kusema so that's the only offer available, kwa maana ya kwamba so hiyo ndo offer pekee ambayo inayopatikana, just work, kazi peke yake, surely, kweli. Sasa you can imagine hapa Willy Paul anashangaa kwamba mbona Arvil ni kama anazidi kufunga mageti. Yani kitu pekee ambacho Arvil anaweza kumpa Willy Paul ni nafasi ya kufanya naye kazi na sio masuala ya mahusiano. Na Willy Paul hapa ni kama anashangaa tu. Kwa hiyo hiyo ndio chance pekee ama ni offer pekee ambayo inapatikana kwako, kweli, kazi peke yake. Unanipata? By the way, imekuwa ni story kubwa ambayo ina trend sasa hivi nchini Kenya na kwenye blogs mbalimbali wamekuwa wakiandika hii, na hiyo video ambayo inamuonesha Willy Paul akiwa yuko tungi, nimesema sio video nzuri kuweka hapa kwa sababu haiko sawa, akizungumza hayo maneno akilalamika kwa nini Arvil anamfungia mageti hivi, analeta umama mbele wakati yeye anataka swala la mahusiano, au sio?
Anyway, niambie una mtazamo gani kuhusiana na haya yote ambayo yanaendelea kati ya Willy Paul na ARVIL huko mtandaoni. Wengine wanadhani kwamba pengine kuna ngoma ambayo inakuja soon kati yao, lakini kwa hiki ambacho amekiandika ARVIL kinafanya watu waanze kudhani kwamba pengine Willy Paul yuko serious, kwa sababu ARVIL hapo ameandika kwamba atampa nafasi Willy Paul ya kufanya naye kazi. So ina maana hakuna kazi ambayo imefanyika, au vipi? Una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.